Zaidi ninakuomba huruma yako tu kwa ajili ya watoto wetu. Tumehangaika sana, tumeteseka sana kwa ajili ya hawa watoto, wengine sio wa kwetu.
Wazazi waliondoka wakasema, sisi tunataka tumuone waziri uso kwa uso.
Kwa hiyo wazazi wa wenzangu, wizi ulifanyika. Ushahidi sasa ni zaidi ya mfanano. Kuna kauli zimeandikwa na wanafunzi wamesaini, zipo. Na niwaambie ni ukweli, kuna clip za wanafunzi.
Wazazi waliondoka wakasema, sisi tunataka tumuone waziri uso kwa uso. Mheshimiwa Waziri, tumesikia taarifa yako uliyoitoa bungeni na ofisini, na tumepata taarifa nyingi kuhusiana na mchakato mzima na swala letu la watoto wetu lilivyokuwa. Lakini kilichotuleta kwako waziri ilikuwa ni jambo moja tu, kwamba tulijua kwamba aidha kuna makosa yaliyofanyika kwa watoto, kwa shule au kwa namna yote ilivyokuwa, lakini sisi wazazi ambao hatukuwa na nafasi ya kufanya chochote katika maandalizi, usimamizi na usahishaji na namna yote ile ambavyo mitihani inaongozwa, Mheshimiwa Waziri, tulikuja kukutana tu na matokeo, lakini wajibu wetu mkubwa ilikuwa ni kusomesha hawa watoto. Na tulivyokaa wazazi wengi ni wanasaidia watoto. Mimi mwenyewe nasaidia watoto wawili, na wazazi wengi hapa ukiona wanasaidia wengine watoto wale ni yatima. Tumekutana na janga hili la watoto wetu kufutiwa. Tukasema waziri, tunataka kuona, tukuombe kwa huruma yako waziri wetu, watoto wetu uweze kuwasaidia waweze kupata matokeo yao ama kurudia mtihani.
Niseme asante sana kwa waziri kuweza kuitika ombi letu na hata ameweza kutufuata na kuacha kazi zake zote kwa ajili ya wazazi. Ninashukuru sana. Ombi langu tu mimi ni moja kwa waziri wa elimu. Waziri wa elimu, umepata mengi sana kupitia haya yote ambayo yanatendeka hapa. Sina mengi ya kusema sana, zaidi ninakuomba huruma yako tu kwa ajili ya watoto wetu. Tumehangaika sana, tumeteseka sana kwa ajili ya hawa watoto, wengine sio wa kwetu. Mimi sijawahi kusema kwamba huyu mtoto sio wa kwangu, ni mtoto wa marehemu dada yangu, lakini leo inabidi tu niseme hapa kwenye watu ambao ni wazazi wenzangu. Nimemsomesha kwa shida mpaka imefika hiyo hatua. Nilitegemea nitapata majibu mazuri na wala sikutegemea kama mwanangu angeliweza kufanyiwa udanganyifu au yeye pia amefanya udanganyifu. Sisi ni wanadamu na pia ni wazazi. Ninakuomba waziri wa elimu, ubebe, uvae kiatu chetu sisi wazazi. Tunaomba huruma yako, watoto wetu wafunguliwe matokeo yao, aidha wapewe hiyo mitihani warudie. Tunaumia sana, tunakuomba kama wazazi, uvae kiatu chetu.
Na sasa nitatoa shule nne ambazo tuna ushahidi wa kutosha kwamba wizi umefanyika na kuna sababu za kuamini kwamba shule hizi zinahusika. Shule ya kwanza hiyo ya Twibhoki, ambapo walishakamatwa watu 12 kwa kushiriki katika wizi wa mitihani, kuvunja haki za wale ambao hawajaonyeshwa mtihani, kuleta malezi mabaya kwa kuwafundisha wanafunzi udanganyifu na kujaribu kujenga jamii ya watu ambao sio weledi. Twibhoki. Shule nyingine inaitwa Mnemonic Academy kwa Zanzibar. Hiyo kabisa ameingia mtu kwenye mtihani, haruhusiwi kuingia na simu, lakini kaingia na simu, kapiga picha mtihani, kampa mwenye shule, mwenye shule kaweka watu akatoa majibu, alafu yakaanza kusambazwa kwa watu. Ushahidi upo na polisi wanafanyia kazi. Shule nyingine inaitwa Cornelius. Cornelius iko Kinondoni, Dar es Salaam. Huku walileta mtihani, wakaingia kwenye bwawa la chakula, wakawafundisha wanafunzi majibu. Kafundisha alafu ndio wakaingia kwenye chumba cha mtihani. Kwa kabisa kabisa wanafundisha watoto wetu. Tunazungumza masuala sijui ya kulawiti nini, haya yote haya ni mambo ya maadili. Unamfundisha mtoto udanganyifu, unamuingiza kwenye bwawa la chakula, unamwambia mtihani ni huu, fanyeni mtihani, alafu mkishamaliza kufanya mtihani sasa ingieni, kakaeni mjifanye mnafanya mtihani. Unakuza nini watoto? Cornelius. Alafu nyingine sasa ni hii inaitwa Thaqafa ya hapa Mwanza, Na nitawaeleza nini kilichotokea. Kwa shule hizi nne, kamishna wa elimu kwa wapi? Kwa shule hizi nne, kamishna nimeshamwagiza na yeye achukue uchunguzi afanye. Yeye ndio anasajili shule. Tunahitaji shule kama hizo? Chunguza, utoe maamuzi. Hatuna viwanda vya kufundisha udanganyifu, kuvunja haki, maadili na kusumbua wazazi kama hivi. Na wakati uchunguzi unaendelea, ningekuwa mzazi na mtoto kwenye shule hizo ningemuondoa. Kwa sababu usumbufu mnaopata huu, kama mlivyosema, niliwaona wakati mnalalamika kwa haki kabisa kwamba mimi, na mmesema hapa, mimi nimepeleka watoto wangu shule, sasa mimi kazi yangu nishafanya, haya mengine yanafuata yakoje? Kwa hiyo kamishna, kazi kwako. Natoa tu tahadhari, hizi shule nne ziko kwenye uchunguzi mkubwa, na ni vizuri niseme hivi, wazazi wenye watoto kule wajue, wasije wakasema kwamba waziri ulikuwa wapi ukatuacha tukaendelea. Yuko kwenye uchunguzi mkubwa. Mimi binafsi ningekuwa na mwanangu kule ningeenda kumuondoa sasa hivi, nimtafutie shule nyingine aende akasome. Sasa nini kimetokea Thaqafa? Nitaelezea Thaqafa kwa sababu karibu wote hapa watoto wenu wamesoma pale. Wakati mtihani unafanyika, wako watu na walimu, watu ambao hawapendi kabisa udanganyifu. Walitoa taarifa kwenye baraza la mitihani kwamba kuna udanganyifu mkubwa unaendelea hapa. Na kwa maeneo yote ambayo zilitolewa taarifa za siri na zinatolewaga tu, na ndio maana nasema mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, wezi wa mitihani tutawakamata tu. Na naomba niwahakikishie popote alipo mtu ambaye amejipanga kuishi kwa kuiba mtihani tutawakamata, tutawadaka, kwa sababu walimu wengi hawapendi ujinga huo na wanafunzi hawapendi. Hawapendi.
Utasubiri na utarudi, shida nyingi tu.
Na wanatoa taarifa. Kwa hiyo tulikuwa taarifa. Kwa hiyo hatua ya kwanza iliyofanyika, mtihani ulivyokusanywa ulienda kuangaliwa. Mliona kwenye clip, sitarudia tena. Wakaona mfanano wa majibu ambao sio wa kawaida kabisa, haiwezekani. Katika wanafunzi waliofanya mtihani kwenye shule hiyo, kama mnavyofahamu, walifanya wanafunzi wangapi tena? Kwa wako wale ambao majibu yao yalitoka kwa sababu ule mfanano kabisa haukuonekana. Kulikuwa hamna mfanano. Walifanya wanafunzi 192, wanafunzi 52 kati yao hakuna mfanano kabisa. Na ushahidi upo, na nilisema hata kama wazazi mngetaka tutaonyesha tu na nyinyi muangalie. Kwa sababu kuna mmoja alisema labda na watoto wa vigogo, hakuna. Mfanano haupo. Kwa hiyo baraza likasema 52 kama wali
Hii namba ni 162.
162 wamekosea hapa kweli. Hawa ambao matokeo yao yakatolewa kwa sababu ilionekana hakuna sababu ya kuyazuia. Hao wengine mfanano wenyewe ulikuwa sio wa kawaida. Lakini uchunguzi umeendelea. Kazi kubwa imefanywa na vyombo vyetu vya usalama, ulinzi na usalama. Wamehoji walimu na wanafunzi. Wanafunzi wamekiri. Na yako mambo mengine makubwa sana yaliyotokea mle ambayo yanashangaza.
Kwa sababu sasa hivi ni saa 1 kule saa 6 na dakika 10, saa 7 na dakika 10 ndio take off.
Hivi ni shule ipi watu wote walibadilishwa handset za simu? Ni ipi? Ni ipi? Basi tuache. Yako mambo mengine hapa ambayo tuliyaona. Wamehojiwa, wamekiri, wameandika. Na polisi sasa hivi wameshadaka watu.
Ndege inakuja saa 7 na dakika 10.
Wamekamatwa.
Ndio, saa 1 dakika 10 sawa, kwa sababu dakika 45 kabla tunafunga kaunta.
Na mmiliki ye bado wanasema ni mgonjwa, lakini utaratibu ni kwamba tutahitaji tujue anatibiwa wapi.
Kucheki, samahani mkono nimechanganya.
Sisi tunamwombea apone, lakini lazima awe chini ya uangalizi huko huko anakotibiwa.
Kucheki ni sawa, kucheki ni sawa. Ndio.
Kwa hiyo wakati napongeza sana polisi wetu sana kwa moyo wangu wote, lakini nitafurahi hawezi wakasema nitashangaa ukisema kwamba hatujui huyu mtu yuko wapi. Kwa hiyo mmiliki kama anatibiwa amelazwa, kwa kweli ana haki ya kutibiwa, lakini vile vile lazima tuwe naye karibu. Kama madaktari wanaruhusiwa ahojiwe, ahojiwe. Kama haruhusiwi kuhojiwa, madaktari watashauri, lakini tutasubiri wakati tunamwombea Mwenyezi Mungu apone, alafu atueleze nini kilichotokea. Kwenye shule hii tuna ushahidi wa kutosha sasa kwamba sio mfanano wa majibu tu, Lakini kuna mwalimu mmoja kwa mfano, yeye aliwafundisha wanafunzi majibu kabisa, na wanafunzi wamemtaja na jina lake lipo, nadhani kama sikosei naye ameshakamatwa.
Sawa.
Ila sasa ukienda kwa shule wanasema sisi tushamuondoa, lakini uchunguzi wetu umegundua hajaondolewa shuleni pale. Yupo, anaitwa nani? Alice, eh? Anyway. Kwa hiyo mwalimu aliwafundisha kabisa mtihani. Afundisha usiku kabla ya kwenda kwenye mtihani. Kwenye shule ya Thaqafa. Kwa hiyo ushahidi upo na walimu waliojibu, wanafunzi waliohojiwa wakasema wapo. Na baada hapo jitihada zikafanyika kubwa sana kuzuia wanafunzi wengine wasitoe ushahidi. Kwa wazazi nitawaomba ongeni na wanafunzi wenu, waambieni ukweli. Sawa jamani? Ongeni na wanafunzi, waambieni ukweli nini kilichotokea. Ningependa walau mzazi hata kama huje uniambie mimi, wewe jiridhishe mwenyewe nini kilikuwa kinaendelea kwenye ile shule. Wanafunzi watawaambieni tu nini kilikuwa kinaendelea. Lakini sio hivyo tu. Kulifanyika utaratibu wa watu kuanza kupeana majibu kwenye mtihani. Unaona? Mwalimu anaitwa Najum Zakaria. Huyo mwalimu alikuwa anafundisha, Najum Zakaria aliyetuhumiwa kufundisha majibu ya mtihani. Alafu wenye shule wanasema sisi tushamuondoa, lakini kuna ushahidi kabisa hajaondolewa. Kwa hii imekuwa ni syndicate, inawezekana sio mara ya kwanza. Imekuwa ikiendelea. Wakafanya na mpango kabisa kwamba sasa wanafunzi wanapangwa namna ya kwenda kuchukua majibu nje, kama unaenda kujisaidia unakuja mnasaidiana, wameelekezwa shuleni, saidianeni kwenye kujibu mtihani. Mwanafunzi mmoja akagoma, akapigwa vibaya sana na mwalimu kwa kukataa. Huyo nadhani ndiye alikuwa anasali huko kama msikitini au kanisani, alielewa yale maadili na malezi. Alikataa akapigwa sana, na ushahidi upo kwamba kwa nini unakataa? Sisi shuleni kazi yetu sisi ni kufundisha watu wizi wa mitihani. Wewe unakataa maana yake nini? Na kutishwa ili wasitoe matokeo. Sasa wazazi, nataka mjue hilo. Matokeo haya hayatatoka kwa sababu tuna ushahidi wa kutosha kabisa, na watu natumaini kwamba watafungwa jela kwa wizi wa mitihani. Sio kosa la wazazi. Sasa nimwasikilizeni nyie hapa, mmesema na nyie mmesikitika mlichosikia. Lakini naombeni msiishie hapo, ongeeni na watoto wenu. Waambieni taratibu, hebu tuambie wewe uliona nini? Ongeeni nao tu. Na sisemi mseme alafu mje mripoti. Ongeeni nao kama mzazi ujue wewe nini kilikuwa kinatokea, na wajibu wetu sisi tuliopewa. Wajibu wetu tulipewa, kazi yetu kusimamia, ndio tumepewa hivyo. Kusimamia haki vile vile, kwamba mtoto ambaye hajaonyeshwa mtihani asishindanishwe na mtoto ambaye ameonyeshwa mtihani. Ndio kazi tuliopewa sisi. Na kazi nyingine kama hiyo, kuwasikilizeni. Rais wetu mnamfahamu, anasema siku zote, sisi aliotupa majukumu watumikieni wa Tanzania na nyinyi ni wa Tanzania. Ndio maana nimekuja hapa na lazima niwasikilize. Kwa hiyo matokeo hayatoki, hatua bado zitaendelea kuchukuliwa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba reg mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.